Askari shehia ya Pandani, mkaguzi wa polisi Halfani Aliusi akizungumza baada ya kukabidhi kiti mwendo kwa Ali Mohamed Juma mwenye ulemavu wa miguu, ameitaka jamii kuendelea kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika shughuli za maendeleo.
Pata na ndio kilio chake kichukua, kwa sababu huyu alikuwa ni mzima,
Na
Ndio.
anafanya shughuli zake, anaenda kwenye kilimo, anashirikiana na jamii, lakini Mwenyezi Mungu amjalia mtihani wa maradhi ambao kila mtu anaweza kufanya nini, ukamtokezea.
Anaweza kukamtokezea
na
Kwa hiyo ukamtokezea huu, basi mwenyewe anapata shida, apate hata sokoni ni pale tu barabarani pale, lakini hafiki kwa utaratibu wa kawaida.
ujafa ujumla. Ndio.
Kwa hiyo tukaona tufanye utaratibu tumsaidie, kwa sababu kumsaidia kwake tunafanya mambo mawili. Kwanza ni ubinadamu, lakini jingine pia tunamsaidia mwenzetu kumuondolea na matatizo mengine ambayo ameweza kufanya nini, yangeweza kujitokeza kukaa kwake ndani tu, kwa sababu ni mambo ni hali ambayo hajaizoea kukaa ndani.
Sawa sawa. Hajazoea.
Kwa hiyo tukamsaidia, basi ndio tumefika hapo. Lakini jingine washukuru sana watu wa Pandani kwa kweli.
tena na mimi nakushukuru sana.
Tumekuwa tukijitahidi sana kushirikiana na jeshi la polisi, mmekuwa mkitushirikisha katika shughuli mbalimbali kwa kupitia mkaguzi wa shehia hii ya Pandani ambaye ndio mimi, kwa mambo mengi.
Na
Lakini pia niwashukuruni kwa kutushirikisha hili, kwa kutuamini kwamba tumuone askari wetu wa shehia. Hebu tumwambie hii changamoto. Wanafamilia mmefanya jambo zuri sana, hongereni sana, kwa sababu mmeonyesha imani yenu kwa jeshi la polisi. Kumbe tuone kwamba tumshirikishe askari wetu wa shehia juu ya jambo hili, basi tukae kwamba mmejenga imani na jeshi la polisi.
Sawa.
Kwa hiyo imani hii isiishie hapa, imani hii iendelee katika kupambana na changamoto nyingine mbalimbali za uhalifu. Pandani ilikuweko zamani sio iliyoko sasa.
Sasa.
Tunashukuru Mungu tumepunguza sana changamoto za uhalifu. Kwa hiyo tuendeleeni.
na
Sawa.
Kwa hiyo muendelee kutuamini jeshi la polisi, mwakimbilie polisi.
hakuna amana.
Sawa.
Hebu muone polisi kama ni watoto wenu, kama ni familia yenu, kama ni ndugu mnayekaa kwenye nyumba moja.
Sawa.
Ukimwona polisi usimkimbie, basi muone polisi, mkimbilie, umueleze changamoto.
Usimkimbie.
Na mwashirikishe jeshi la polisi, mtushirikishe sisi katika changamoto mbalimbali.
Usimwogope.
Yaani mfike vituo vya polisi sio na kuripoti tu uhalifu peke yake. Hebu ukisikia kama tuna changamoto mbalimbali
We ondoka
Za kijamii.
za kijamii, bana kimbilieni pale polisi. Sisi tuko ni sisi ni binadamu kama nyinyi.
Sawa sawa.
Sawa? Ni binadamu kama nyinyi. Sisi tunapata changamoto, hata changamoto kama hii tunaweza kupata.
bila shaka,
Ndio.
Sawa? Kwa maana hiyo mtushirikishe katika yale mambo yote mema.
Sawa.
Sawa? Kwa sababu sisi duniani hapa tunapita tu.
bila shaka,
Sawa? Tuna nafasi na sisi tunao haki kwa jamii kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunao haki ya kutoa kwa ajili ya kutengeneza kesho yetu. Hicho tulichokitoa sio tu kwa ajili ya dunia peke yake, lakini tumekitoa kwa ajili ya kutengeneza hatima yetu, kwa sababu cha kwako wewe ni kile ambacho umekitanguliza kwa ajili ya Mungu.
Kwa ajili ya Allah.
Cha kwako sio kile ambacho kiko kwenye mfuko, sicho ambacho umekiweka kipembeni nyumbani unakula leo na kesho, sicho ambacho kiko kwenye akaunti yako ya benki, lakini cha kwako ni kile ambacho umekitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kiko mfukoni nimekitanguliza.
Na sisi ndio ambacho tunategemea, kwa sababu sisi polisi ni binadamu, ni watu kama nyinyi, na sisi tunaumwa na tunakufa.
bila shaka mwatu mtafuta riziki tu
Tunatafuta, yani sisi polisi bana, tofauti yetu labda ni hizi nguo na kazi tunazofanya.
Sawa sawa.
Sawa? Maana yake huna haja kumuogopa polisi. Hivi kama wewe na sisi tukikuta na nguo yako ya shambani ya kilimo tukukimbie sasa. Au sio? Kwa sababu tunakimbiana sasa kwa sababu ya nguo.
Kila mmoja mkimbie mwenzake. Hamna.
Hizi nguo tunazivua halafu kuna siku tutazivua hatuzivai tena, maana yake. Tunarudi huku.
Sawa.
Tukirudi nature, kazi yetu ina changamoto. Tunahitaji ushirikiano wa jamii. Muda mwingi sana tunakuwa tuko mbali kule, lakini tukirudi tunarudi hapa nyumbani. Unaweza kupata changamoto, mtu wako akapata changamoto, kwa kurudi kwa jamii. Hili ni tendo moja kubwa sana tulifanya kurudisha kwa jamii.
Kwa upande wake, Sheha wa Pandani Hamisi Rashid Ali amesema jeshi la polisi ni kiunganishi kwenye jamii, huku Ali Mohamed Juma akishukuru kupatiwa msaada huo.
Huko siku za nyuma alikuwa kila mtu na vyake, lakini sasa hivi tumeweza utaratibu wa kuwapitia. Mtu yoyote mgonjwa sasa hivi, ikiwa majirani mnamuona ni mgonjwa hawezi kutoka, tuambieni. Mimi na jamaa tutakwenda na tutamwangalia, tunachokiweza basi tutamsaidia.
mtukifanya. Shukuru sana kabisa, 100 kwa 100 kunipatia jioni nitapata kuona na jamaa hapo kitoweo, ama napata pesa nitakwenda kutafuta mboga kidogo. Kwa hivyo nashukuru mara mia. Asante sana babangu.
Kwa hiyo niwashukuru sana afande kwa kumletea mzee msaada huu hapa. So hili hapa tuna jingine tena. Tuzidi kushirikiana. Kwa hiyo niwashukuruni sana tu. Inshallah. Pia kwa kufanya shughuli zake kwa kwenda sokoni hapo.
Kitoweo.
Kwa sababu alikuwa na changamoto. Kwa maana kukaa ndani vile unakuwa tena Inakuwa ni mtihani kwa maana wakishafanya shughuli zake jioni hapa tunampakiza hapa, tunampeleka sokoni hapo kwa wazee wenzake anakwenda kuzungumza.
Mpango wa Familia Yangu Bila ya Uhalifu umelenga kuondosha vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi wa mazao. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.